Fungua nami katika kitabu cha Luka sura yake ya 22 mstari wake wa 55 na 56 na 57. Luke chapter 22 verse 55, 56 and 57. Soma pamoja nami pale. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Luke chapter 22 verse 55 to 57. Maandiko yanasema vipi? Naam. Moto ulikuwa umewashwa katikati ya ua nao. Naam, katika kitabu cha Luka 22 na mnatumaini pale. Alafu naam, mstari na moto ulikuwa umewashwa katikati ya ua, nao wakawa wameketi pamoja naye, Petro akiwa miongoni mwao. Mtumishi mmoja wa kike alipomwona Petro ameketi karibu na moto akimkodolea macho, akasema, mtu huyu pia alikuwa pamoja na Yesu. Lakini Petro akakana akisema, we, simjui mimi. Naam, akasema pale simjui mimi, niruhusu nifike tu pale, utapata kuendelea pale, pata kujua vile mambo yalivyoendelea. Lakini napoangalia kisa ama hadithi hii, napata kutambua kwamba anafika mahali anasema mimi simjui. Petro anamkana. Wakumbuka basi alivyoambiwa kwamba atamkana Yesu, na alimkana mara tatu. Akamkana, namkana tu, anasema ai, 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 mimi hapa, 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 mimi simjui hata. Na napoangalia hivyo, Yesu alikuwa anasikiaje wakati ambapo Petro ambaye wamekuwa pamoja naye, na hata alimwambia kwamba Petro alikana, Petro alikuwa na kierere. Anambia hiyo siwezi, hiyo mimi siwezi. Alikuwa na kierere, of course kierere ile kuna pale ilimsaidia na kuna pale ilichemsha. Kwa hivyo napoangalia pale, naangalia Yesu vile ambavyo anasikia, vile ambavyo anamkana. You can imagine uko na mchumba wako mnapanga kuoana, alafu natumia tu huo mfano nipate kunielewa vizuri. Wakati ambapo mnapanga kuoana, alafu ufike mbele ya watu, relatives wake ama marafiki zake, mmeenda pale in a high level meeting, alafu unaenda wacha kukana. Anakuintroduce, anasema huyu ni colleague tunafanya naye kazi. Anakwambia colleague mnafanya naye kazi na wewe ni mchumba wake. You are planning out. Nafikiria huo uchumba unaishia hapo. Yaani amefika kwa watu wao, alafu anasema huyu ni colleague tunafanya naye kazi. Ai, anasema huyu ni tunaendanga naye kanisani, yeye ni tunakuwa pamoja kwa kwaya ya kanisa. Hii na saa hizo unajua kabisa si mambo na kwaya, ni mchumba wako mnapanga kuoana. Hai, hapana. Itaishia hapo, nakwambia. Anyway, kwa hivyo imagine Yesu mwenyewe amekuwa na Petro muda kiasi gani, alafu Petro ndio huyo anamkana. Alikuwa anasikiaje? So nataka upate kujua vile alikuwa na feel. Na vivyo hivyo ndivyo wengi wetu tunamkana. Tunaweza kuangalia Petro tukamnyoshia kidole, wewe Petro, Petro alikuwa na kierere. Hata nasi mara ngapi tumemkana Yesu? Ushaifika mahali ambapo mmeenda kwenye mkutano, alafu kwenye mkutano huo imefika wakati ambapo labda mambo si hayakai ya kitakatifu sana, kilokole sana. Wamefika mahali labda wameanza kuitisha chupa, wamefika mahali labda wameanza kuweka ngoma fulani, watu wanaanza kudance, alafu anasema lakini kuna mtu ambaye ameokoka hapa. Unasema haina shida, haina hata si mimi ucheza kidogo, hata mimi ukunywa kidogo. You see, unafika mahali unamkana Yesu, unaona unajiweka kando, unasema hapana, haina shida. Tunafika mahali wakati umekasirika, unasema wacha tuweke Biblia kando, tuonane mundu kwa mundu. You know, ni kwa sababu umefika mahali unamkana, unasema Yesu, wacha nikuweke kando kidogo. Na si kidogo, unamweka kando sana. Kwa hivyo tunafika mahali tutamkana. Wakati unafika mahali unataka kujitolea visababu, unataka kutoa excuse. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu unataka kujielezea. Unataka compromise kidogo. Twamkana Yesu. Ni mara ngapi tumemkana? Kwa ndoa zetu tumefika mahali tumemkana, tumekosa uaminifu kwa ndoa zetu. Tumefika mahali katika kanisa kutoa matoleo yetu, umetoa nadhiri, lakini unafika mahali unasema Mungu ataelewa, tunakataa. Unajiweka kando. Mungu anakuambia fanya kitu fulani, unakataa. Mara ngapi tumekosa kusikia sauti yake? Mara ngapi tumemkana? Tunakuwa kama Petro. Ni wakati tumrudie Bwana, tumwambie Bwana tusamehe. Bwana kumbuka rehema zako juu yetu. Maana tumemkana mara nyingi. Wakati tumecompromise tukifanya vitu zingine, unasikia mtu anasema wakati unaporudi kutenda dhambi umeokoka, ni kama unamrudisha msalabani. Kwa hivyo Mungu atusaidie, atusamehe tu. Tumemkana mara nyingi. Tunaweza kumnyeshea Petro kidole, lakini ni mara ngapi nasi pia tumemkana. Mungu atusamehe tu. Kwa hivyo ni wakati tusipige kifua, bali tuende mbele zake kwa kunyenyekea, tukimwambia Bwana kumbuka rehema zako juu yetu. Maana mara nyingi tumekukana. No one is perfect, but mara nyingi tumemkana. Unajua nasikia uchungu aje vile ambavyo unakataliwa, unafika mahali mmepanga harusi, alafu siku ya harusi mtu anakulenga, anakuacha, inakuwa na uchungu. Yesu husikia vibaya zaidi ya hapo.
Hivyo Mungu atusaidie tuwe na msimamo, tusimkane, bali tuishi kwa njia za utakatifu kwa jina la Yesu. Amen. Ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, nikujuze kwamba ni vema tuweke msimamo. Mungu atusaidie tusimkane Yesu, bali tusimame imara katika wokovu. Amen. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema popote pale ulipo, na hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, alafu make sure baada ya pale umeweka comment yako pale. Mimi hapa ni VMM, kwa hivyo kwa yote yule ukienda tu kwenye mtandao wa YouTube ukitafuta tu Victor Mandala Himizo utanipata pale moja kwa moja. Make sure umesubscribe, click notification bell, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako pale tuzidi kusemezana. Na katika yote Mungu atusaidie tusiwe watu wa kumkana wala kuchanganya miguu, bali tuishi kwa utakatifu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen. Subscribe, click notification bell, alafu share ujumbe huu. God bless you. Bye bye.